Pamoja na kuwepo na tetesi nyingi za kuachwa kwa mchezaji wa klabu ya Yanga, kipa chaguo la pili Ramadhan Kabwili amevunja ukimya kwa kusema yeye bado ni mali ya wana Jangwani hao na kwamba ameomba tu mapumziko kwa muda kisha atarudi kukiwasha kikosini hapo. Kabwili alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu mwaka 2016 mpaka 2017 akiwa kinda kabla ya kupandishwa kikosi cha wakubwa na kocha Hans van Pluijm. Timu ya vijana ya klabu hiyo aliwika akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya vijana Tanzania Under 17 Serengeti Boys iliyokwenda kushiriki AFCON mwaka 2017 huko Gabon. Takriban mwezi sasa uongozi wa klabu ya Yanga umekaa kimya juu ya habari za Kabwili kutokuwa ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo limezidi kuleta mkanganyiko kwa wadau wa soka, hata uongozi unapoulizwa juu ya uwepo wake ndani ya timu umekuwa hauna jibu la kuridhisha zaidi ya kusema ameomba kupumzika. Akizungumza na kituo mahili hapa Tanzania Ink Media Jumatano ya hii leo, Kabwili amesema kuwa pamoja na kuwepo kwa tetesi za kuachwa na Yanga, yeye hana taarifa hiyo. Zaidi anachojua yeye ni kwamba aliomba muda wa kupumzika kama mchezaji halali wa timu hiyo, hivyo hana mpango wowote wa kwenda timu nyingine na muda wowote ataungana na wenzake kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Ninachokijua mimi bado ni mchezaji wa Yanga, hivyo sina mpango wa kusajiliwa kwingine zaidi. Nimeomba mapumziko ya muda na siku yoyote kuanzia sasa nitaungana na timu popote itakapokuwa, haijalisha sijaenda Mapinduzi Cup, alisema Ramadhan Kabwili. Kulingana na kikosi hiko cha klabu ya Yanga, hivi sasa wapo katika visiwa vya Zanzibari kwenda kushiriki katika michuano ya Mapinduzi Cup jana, wakiweza kutua dimbani kwa mara ya kwanza katika visiwa vya Zanzibar, wakiweza kupata ushindi wa mabao mawili dhidi ya taifa ya Jang'ombe. Goli la kwanza likifungwa na Heritier Makambo na goli la pili likifungwa na Dennis Nkane. Kwa matokeo hayo, Yanga wakijikusanyia pointi 3 kuelekea katika hatua inayofuata, na mchezo wake wa pili utachezwa siku ya Ijumaa tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 wakitua dimbani kucheza na KMKM, huku wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club na wao mchezo wao wa kwanza wakiingia dimbani kuweza kupata ushindi wa mabao mawili, na wao wanatarajia kucheza siku ya tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2012 dhidi ya Mlandege. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali zinazojiri kwenye simu yako na zile ambazo zinazokwenda kujiri. Kwa upande wa YouTube tunapatikana kupitia Ink Media. Subscribe hapo ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz. Hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media.